Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu unavutia kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vina upinzani mkubwa. Fahamu katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kuanza na jeshi lifuatalo. Golini ameweza kuanza na golikipa Ayubu Lakred, huku fullback namba 2 akianza Israel Patrick Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 Hussein Kazi, 5 Che Malone Fondoh, 6 Baba Kaswari, huku namba 7 akianza Kibu Dennis, namba 8 Fabrice Luamba Ngoma, 9 Fredi Michael Koblani, 10 Saido Ntibazonkiza, 11 Mwamba wa Lusaka Clatous Chama, huku wachezaji wa akiba kukiwa na golikipa Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Kennedy Juma, Hamisi Abdallah, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone, Saleh Karabaka na Fred na mchezaji Afrika Pa Omar Jobe. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeweza kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa jeshi la Azam ambao limefanikiwa kuanza, basi golini ameanza Mustafa, namba 2 Lusajo Mwaikenda ambaye ndio team captain, Pascal Msindo katika namba 3, yani Kibangala Funtes, hao ndio mabeki ambao wanamlinda golikipa Mustafa, huku namba 4, namba 6 akianza James Akamiko, 7 Yahya Bin Zaidi, namba 8 Morlaye Sylla, 9 Prince Dube, 10 Fei Toto, 11 Abdul Suleiman Sopu, huku wachezaji wa akiba kukiwa na golikipa Foba, Edward Chezo Manyama, Kipre Junior, Nathan Chilambo, Daniel Amoah, Idi Suleiman Nado, Cheikh Sidibe, Ayubu Lianga na Frank Navarro. Hao ndio wachezaji wa akiba kwa upande wa Azam ambao wapo katika benchi. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Azam ambalo limeanza dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Una nafasi ya kwenda neno la comment na kutuambia kwa upande wako, je, ni klabu gani unaiona ikienda kuibuka na ushindi siku ya leo? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.